Kutoka kwenye kopi.
Okay.
Ingawa pia nilikuwa nafanya sana huduma kipindi hicho.
Sawa. Edson, haukukata tamaa ukaendelea na muziki mpaka leo upo?
Yaani sikukata tamaa, sikati tamaa, sintakata tamaa.
Ehe. Ndio. Safi sana. Yapi ambayo unayaona binafsi yameongezeka kwako mpaka hivi sasa tangu umeanza muziki na ukashare pia na watazamaji?
Mambo ambayo yameongezeka kwa sasa hivi ni mengi. Nilikuwa mwimbaji na sasa hivi ni director.
Oh yes. Wow. Jamani, niko na director hapa. Na
So Edson ni mwimbaji, Edson ni director, Edson ni MC, Edson naweza nikasema pia napenda kuhubiri.
Okay. Okay. Aha. Unapenda kuhubiri. Ni mhubiri.
Napenda kuhubiri.
Okay, sawa.
Yes, naweza nikasema
Nachambua kimoja baada ya kingine. Udirector umeusomea ama umependa kuwa director na umekuwa director?
udirector sijausomea, nimependa kuwa director na ni director.
Okay. Okay.
Yes.
Na katika kupenda kwako sasa uko unaendelea kujifunza, yani umekuwaje bora mpaka sasa hivi una direct video kabisa?
Kila kiungo kwa mwenzake.
Ndio.
Unaona? Kwa kile ambacho mimi sikijui kuna mwingine anakijua.
Ni kweli.
Kwa bahati nzuri sana siku hizi kuna mitandao.
Yes.
Unakaa unaangalia anafanyaje? Sawa. Na wewe unaongeza sasa kwa sababu hivi ni vipawa.
Yeah.
Napendaga kuambia watu kwamba chochote unachokiona hakikuanza tu katika elimu.
Ndio.
Aliyetengeneza elimu ni mtu mwenye kipawa.
Oh yes.
Mtu mwenye kipawa ndo akatengeneza iweko nini? Iweko elimu. Kwa hiyo unaweza ukaona kitu kwa mwenzako, lakini ukijumlisha na kipawa chako ukaona da, hapa kumbe naweza nikafanye. Na wewe Mungu akakupa mafunuo kwenye kile kitu ambacho mwingine amekifanya, Mungu akakupa mwendelezo.
Okay.
Kwa namshukuru Mungu, haikuwa rahisi.
Okay, sawa sawa. Ndio.
Unajua mimi bwana sio nani sana kama ninajua sana Kinyakyusa, ninajua sana Kiswahili.
Okay. Sasa.
Sasa pata picha ndo nasoma tutorial.
Hatari.
Lakini nimekuwa director sasa, namshukuru Mungu kiasi kwamba kazi hizi tunazoziona sasa hivi kwa wale ambao wanatembelea kwenye channel yangu ya YouTube nafanya mwenyewe.
Wow. Wow. Okay.
Na
Sawa. Namuona pia mke wako kwenye hilo eneo.
namshukuru sana kwa ajili ya yule mwanamke.
Oh yes.
Mungu amemleta kwenye maisha yangu kwa maksudi, amekuwa msaada mkubwa, na ninapendaga kuambia watu kwamba jamani, mimi huyu ndio kila kitu. Yaani ukitoa Mungu, ninafanya kila ambacho mke wangu anakuambia hiki sawa, hiki sio.
Ehe. Ehe. Sawa.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya yule mama, nampenda sana.
Mnafanyaje kazi? Huyu ni mke, wewe ni mume.
Yes.
Kuna sehemu pengine anaweza akakosea katika production.
Yeah.
Kuna sehemu ya kumkaripia mtu kama ukiwa na mfanyakazi mwingine pale. Huwa mnafanyaje fanyaje hapo?
Unajua unapokuwa kwenye kazi unatakiwa kuwa serious.
Yeah. Oh yes.
Kwa sababu mtoto akikosea pia unamkaripia.
Ndio.
Lakini mimi mwenyewe nikikosea, mama anaweza kaniambia hivi umefanya nini hapa baba, mbona? Kwa sababu tunafanya kwa ajili ya kuboresha kazi.
Ni kweli kabisa.
Mimi mwenyewe akikosea naweza nikamwambia hapo umekosea, na sio dhambi.
Ni kweli.
Sio dhambi. Kwa hiyo tunawekana sawa, kwa sababu ukionyesha kwamba tunatakiwa tuwe serious, tunatakiwa kuwa serious.
Ndio. Okay.
Kuna makosa ambayo ukienda shule watu wanachapagwa, lakini kwa watu wazima tuna nani tu kimtindo, maisha yanaenda.
Sawa sawa. Oh yes. Sawa. Kuanzia mwaka gani sasa umeanza kuproduce wewe kama wewe, ili tukienda kwenye mitandao ya kijamii tujue hizi sasa ndo mkono wa Mwasabwite mwenyewe?
Kuanzia mwaka jana.
Mwaka jana.
Sana sana mwaka, yes, kuanzia mwaka jana mwishoni nimeanza kuproduce mimi kama mimi.
Okay. Oh yes. Okay.
Yes.
Tunaweza tuka mention zile nyimbo ambazo mkono wako umehusika za kwako.
Ziko nyingi sana.
Okay.
Yaani nyimbo zote mpya, yaani ukiingia kwenye channel yangu ya YouTube, nyimbo kama 5 hivi nimefanya mwenyewe.
Oh yes. Oh wow. Nimeipenda.
Yeah.
Baba, umeweza kunifanya mimi nifurahi, acha nikushukuru, maana umeweza. Baba, umeweza kuyajibu maombi yangu, acha nikushukuru, maana umeweza. Ilikuwa najiuliza hivi ni nani atanisaidia, acha nikushukuru Baba, maana umeweza. Nilikuwa najiuliza ni nani atanishika mkono, acha nikushukuru Baba.